Nataka tuzungumze kwa ufupi kuhusiana na swala zima la draw ambapo Young Africans wao wamepangwa na Mamelodi Sundowns kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, na Simba Sports Club wao wamepangwa na timu ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Karibu sana.
Asante.
Kwa ufupi nataka tuangalie hiyo. Wewe unahisi nani hapa amependelewa na nani hapa ana kibarua kizito kati ya Simba pamoja na Young Africans?
Mimi niseme hakuna aliyependelewa kwa sababu maana ya draw vyote vinakuwa kwenye chombo kimoja, kinachaguliwa kimoja baada ya kingine.
Ndio.
Kwa hiyo pale sio kupendelea, ndio aliyopangiwa kwamba Yanga na Mamelodi, Simba na Al Ahly.
Ndio.
Lakini Yanga ukiwaambia wanamtaka nani, walishasema wanamtaka,
Kwa mtaka nani?
wanataka Meso, nani ASEC Mimosas au nani wale Petro Atletico de Luanda au watu ambao wanaweza wakicheza nao.
ASEC Mimosas. Petro Atletico de Luanda. Okay.
Ukimuiza Simba alikaa kwambia tukimpata ASEC sawa, tukimpata mama Al Ahly sawa.
ASEC ilikuwa uwezi, Simba ilikuwa hawezi kukutana na ASEC moja.
Sawa.
Maanake hapa alikuwa acheze na Al Ahly, acheze na Petro Atletico de Luanda, acheze na Mamelodi Sundowns.
Mame. Kwa hiyo Simba alikuwa hana tatizo.
Simba alikuwa na tatizo.
Hana tatizo kwa hao watu ambao amepangwa acheze nao. Sababu hata angepangwa na Mamelodi Simba ilikuwa haina tatizo kwa sababu tayari ishakuwa kigogo naye inabidi apate kigogo mwenzie.
Ndio.
Kwa hiyo vigogo kwa vigogo wakikutana ni nyasi tu kumwagika
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Al Ahly na Simba ni vigogo wa Afrika.
kabisa.
Kwa hiyo hapa hakuna mtu ambaye ameonewa na hakuna mtu ambaye anasema huyu ni mdogo na huyu ni mkubwa, wote viwango viko sawa.
Kwa Simba na Al Ahly hakuna alionewa.
Sababu ni nini? Kwa nini unasema Simba na Al Ahly viwango viko sawa na hakuna mtu alionewa katika upangaji wa hiyo draw kati ya Simba na Al Ahly?
Kati ya Simba na Ahly hakuna alionewa kwa sababu draw ni mchezo wa bahati nasibu. Sawa?
Ndio draw inafanyika ya.
Kwenye makundi yale ni bahati nasibu tu, nani anachukuliwa nani anachukuliwa.
Ndio.
Kwenye kapu imetoka Simba, imetoka Al Ahly.
Al Ahly.
Kwenye kapu imetoka Yanga, imetoka Mamelodi.
Ndio.
Kwa hiyo pale hakuna kupendelea.
Hakuna kupendelea.
Zamani tulikuwa tunaongopewa sababu tulikuwa tuangalii live draw. Tunaambiwa tu Waarabu wanatumia sana, wanajipangia wenyewe. Sasa hivi tunawekwa live, tunaona wenyewe.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo hatusemi kama Waarabu wanatuonea kwa sababu makao makuu iko kwao Misri. Hapana. Inawekwa live mnaona. Na wengine wameangalia live. Kwa hiyo hakuna kumuongopea kwamba tumependelewa. Hakuna.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba kupangwa na Al Ahly hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Vipi kwa watani zako Young Africans? Wao wamedondokea kwa Masandawana kule Afrika Kusini wakicheza na timu ya Mamelodi Sundowns ambayo imechukua ubingwa wa African Football League kwa mara ya kwanza toka mashindano haya yaanzishwe. Wamechukua ubingwa au Mamelodi Sundowns. Sasa wanadondokea uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans. Unaionaje mechi ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns? Itakuwa mechi ya namna gani?
Hii mechi itakuwa very very tough.
Ni ngumu.
Mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu wawili hawa wanajuana mitandaoni.
Mitandaoni.
Hawajuani kwa performance ya uwanjani.
Kwa maana hawajawahi kucheza wao kwa wao.
Hawajawahi kucheza wao kwa wao. Mtoka yule achukua ubingwa miaka 7 mfululizo South Africa Mamelodi, hajawahi kukutana na Yanga. Sawa? Na Yanga hajawahi kukutana na Mamelodi. Kwa hiyo anakutana kwenye robo finali. Hii itakuwa ni mechi kubwa, mechi ngumu, mechi yenye kila aina ya ugumu.
Yanga wafanye nini ili kuhakikisha kwamba wanamaliza mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hizi mimi naita mechi za kikubwa. Unapoingia robo finali mechi za kikubwa.
Ni kikubwa.
Na mechi za kikubwa kuna uchezaji wake, mechi za kikubwa. Ukituuliza sisi Simba tunajua. Na ndio maana back to back robo mara 4. Tunajua mechi za kikubwa kuzicheza. Yanga ameingia klabu bingwa kwa mara ya kwanza toka miaka 25 nyuma, ndo ameingia robo finali kwa mara ya kwanza. Anakutana na kile kigogo ni sahihi na kipimo chake.
Nakumbuka wakati Simba Sports Club miaka hivi karibuni ilipangwa kwenye grupu moja na Al Ahly ya Misri, ilipangwa na AS Vita Club, ilipangwa na JS Saoura na Simba.
Raja Casablanca
Kwenye lile grupu kibonde alionekana ni Simba, lakini mpira una matokeo ya ajabu.
kabisa
Simba alifuzu na Al Ahly kwenda hatua ya robo finali akiwa nafasi ya pili akikusanya alama 9, na zile zote alama 9 alizikusanya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
wa Mkapa
Yoyote ambaye alikuja kwenye grupu lake alimfunga hapa.
lazima agongwe au draw.
Na ile ilikuwa na advantage kubwa sana kwa Simba Sports Club. Na kwa Young Africans mimi nafikiri japo mechi yao itakuwa ngumu, Young Africans anaweza akafuzu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wazi. Timu zote mbili zinaweza zikawa zinafanya makosa, vile vile walimu wakawa na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba timu yake inafuzu na inafanya vizuri.
Vizuri.
Mimi sikutegemea Young Africans wangeweza kupata ushindi wa goli 4 dhidi ya CR Belouizdad kwenye mechi yake ya mwisho ya muhimu ya kufuzu hatua ya robo finali. Na tuliona wale Waarabu kule nchini Algeria waliweza kuifunga Young Africans goli 3 kwenye mechi ya mkondo wa kwanza kwenye ile group stage.
Goli tatu. Sasa
Lakini Young Africans wakasema hapa hakuna namna. Mechi ya Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad tunaimaliza hapa. Ni kweli walifanikiwa, wakapata goli la kwanza, wakaja goli la pili, wakaongezeka nguvu goli la tatu, baadaye goli la nne, wakawa wamequalify kwenda hatua ya quarter final.
pata goli la nne.
Mimi kwa maoni yangu, mechi zote ni ngumu. Al Ahly sio timu nyepesi kama watu wanavyofikiria. Nyinyi washabiki wa Simba mnafikiria Al Ahly ni timu nyepesi, lakini kiujumla ni timu ngumu sana, kwa sababu Al Ahly wadau wenyewe wanasema kwamba inapofika hatua ya robo finali Al Ahly inazaliwa upya.
Mimi sisi wapenzi wa Simba, tunaoipenda Simba, wenye Simba yetu, hatusemi kama Al Ahly ni timu nyepesi. Al Ahly ni timu namba 1 Afrika. Ina vikombe 10 vya klabu bingwa. Kwenye draw ina vikombe 10 vya klabu bingwa.
10
Imeingia fainali hizi mara 13. Sawa? Kwa hiyo ni timu ambayo ina uelewa mpana na ndio baba wa Afrika kwa kipindi hiki ambacho anaongoza yeye.
wa michuano hiyo,
Sio? Kwa hiyo tunaposema ni mwenzetu kwa sababu tumecheza naye. Unajua unaweza kapo wewe kuna mtu ukawa unamuogopa. Ah, mimi bwana yule mkuu namuogopa sana yule. Lakini mimi naongea naye. Wewe unamuogopa sana ukimwona, mimi naongea naye. Ina maana tumeshazoeana. Kwa hiyo mguu kubwa wa Al Ahly, kuna timu zingine wakimsikia tu wanamuogopa. Kama mimi kipindi cha mwanzo nilimuogopa kweli.
Al Ahly
Kabisa kabisa tulimuogopa sisi. Alivyotupiga zile 5 alituwasha.
Hamsa wenyewe hamsa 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 tano.
Katuwasha kabisa. Hamsa hamsa. Tumepigwa 5 na yeye, tukachanganya, tukapiga 5 na Sivita, tukapiga 5 si na Raji. Zituchanganya. Lakini nawashukuru viongozi wa Simba, walirudi kwa pamoja, wakalikava, wakatafuta mbinu mbadala, wakasema michuano ya kimataifa inachezwaje. Kiongozi wa Simba akatembea nchi mbalimbali za Afrika, wakamwambia sijui kiongozi yule alijipendekeza, kumbe alikuwa anatafuta mbinu za kushiriki michuano hii mikubwa ya Afrika.
Ya kufanya vizuri.
Na hata kiongozi wao sasa hivi aliiga mbinu hizo na kusafiri nchi za nje.
Rais wa Young Africans anaiga ama ni
Alienda rais wa Yanga Afrika. Amefuata mkondo ule ambao Simba walifanya Dewji, alifanya na mama Babla.
Babla.
Mama Babla alifanya shangazi, alitembea nchi zote za Afrika kubwa zile zenye mpira mkubwa, aliongea na viongozi wakubwa wenye mpira mkubwa wa Afrika. Baada ya hapo akasema ajipendekeza sijui nini nini. Kumbe sisi tulikuwa tunatafuta target ya kuwa bora Afrika. Na ndio matunda yake leo Simba ni ya 5 Afrika. Baada ya Mamelodi ana pointi 40, ana pointi 40, Simba na 39 ndio anakata mkia. Timu zote Afrika kwenye vyama vya soka 52 Afrika, Simba inaongoza, inawaongoza watu wanne tu juu. Ndio inaongoza Simba watu wanne juu.
Okay. Umezungumza sana, umejipigia upatu. Najua Young Africans na wewe Simba Sports Club nyinyi huwa hampendani. Yani siku zote yule namuona adui yako. Siku na yeye alikupiga 5 zile kwenye ligi. Akupiga 5 hamsa.
Lakini 5 zimepiga yeye na mimi nilimpiga mtu kwenye klabu bingwa 6 na nimefanya ni tano bora Afrika. Lakini 5 zake ziko vile vile.
Sawa. Kuna msemo unasema sawa kabisa.
Hazijabadilisha kwenye mfumo wangu wa Afrika.
Kuna msemo unasema usiyempenda kaja. Ni kweli Young Africans wasiyempenda amekuja?
Ndio kata tarehe 30 nakutana naye.
Asiyempenda?
Kaja tarehe 30 ndio Yanga anakutana na asiyempenda kaja. Anakutana na Shalulile akiwa wa moto.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, hizo ni mbwembwe za shabiki wa Simba akiwatania watani zake Young Africans kwamba wamekutana na kitu kizito, Mamelodi Sundowns.
Kitu kizito.
Lakini hata wewe ulimkwepa, uliomba Mungu hivi nisikutane na hiki chuma.
Mimi nimesema mwanzo, sisi tulipofikia leo hakuna Klabu tunaiogopa Afrika ikifikia leo, kama top tunashindana naye, watoto wake chini,
Okay, haina shida. Ili uwe bingwa umfunge Young Africans.
lazima umpige bingwa.
Akimpiga Mamelodi Sundowns
Ndio anakuja kwenye wakubwa, anakuja
anakuja kwenye kubwa, hata kuwa mkubwa. Kwani sasa sio mkubwa?
sasa, atampiga mmoja,
Kampiga Siala Zebudadi,
sasa bingwa yule.
lakini Zebudadi ni timu kubwa Algeria.
Simba amepiga Wydad namba 2 Afrika. Simba amepiga nani, kapiga Al Ahly namba 1 Afrika. Simba kapiga Raja nani, Raja kapiga. Yaani Simba kapiga watu ambao ni vigogo Afrika.
Raja alikufunga kwa Mkapa goli 3, nenda Morocco imepigwa goli 3-1.
Ndio kalifunga 3. Ehe. Simba timu pekee Afrika Mashariki na Kati iliweza kumtoa bingwa wa Afrika ni Simba. Mwaka 2003 ilimtoa Zamalek pale pale kwake. Ni Simba pekee yenye uwezo huo.
Tatizo la mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans, mkikutanishwa kila mmoja anatetea upande wake, lakini Young Africans imefanya mapinduzi, wana timu bora sasa hivi,
Sisi tunahoja ya nini? Sasa kwenye ligi
hata Afrika ina timu bora.
nakwambia hivi, kuanzia mwaka jana Young Africa ilikuwa kwenye performance, nikataa. Iko kwenye performance nzuri kwa mwaka jana, hata mwaka huu iko kwenye performance nzuri. Ndio maana nikasema kwa Mkapa, Yanga akiwa anamheshimu Mamelodi, amheshimu kwa ubora na ukubwa wake wa Afrika Mamelodi, anaweza akapata matokeo kwa Mkapa, lakini sio kwenda nusu fainali. Na kama Yanga akimpiga Mamelodi nje ndani, Yanga anachukua ubingwa wa Afrika.
Sio kwenda Toa ahadi, utahamia Yanga na wewe kama akifuzu nusu finali akachukua ubingwa Afrika.
Yaani mimi sitaki kusema labda nataka kuhamia Yanga au natoa ahadi sijui nini. Mimi sina ahadi zile za watu wengine, wanatoa ahadi za ajabu ajabu zile. Kwenye mpira usitoe ahadi za ajabu. Yanga akimfunga Mamelodi nje ndani, ahadi yangu Yanga anachukua ubingwa wa Afrika kwa ubora atakaoonyesha pale.
Aya, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Simba ingie fainali na Yanga ingie fainali, mkutane nyinyi mcheze dabi ya Afrika. Dabi ya Tanzania na amia inaenda kuwa dabi ya CAF Champions League.
Na dabi hii tuchezee uwanja wa Cairo au South Africa au Morocco.
Kwa nini sio Benjamin Mkapa?
Tusicheze uwanja wa nyumbani. Tuame kabisa dabi ya Afrika. Tusiitoe Dar es Salaam kwa Mkapa, machinjioni, tuipeleke South Africa, tuipeleke Wydad uwanja wa 5, tuipeleke Casablanca na Misri, tukapige hiyo dabi nje ndani, tumalize kule kule.
Mashabiki
Tutawaomba kafu.
inaona mtacheza bila mashabiki wenu. Maana wote
Watakuja, we, tumeingia finali sisi Afrika, Simba na Yanga. Mashabiki wataondoka hapa kama ubwabwa.
Kufuata
Iwe Misri, iwe Morocco, iwe South Africa. Tukiwaomba kafu, wakatupa tukacheza hizo mechi. Tusicheze moja kwetu, tukacheze kule, watakuja hawa na wao huko, watajaa uwanja ule.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tunajadili kuhusiana na draw ambayo imefanyika jana. Hizo ni tambo za mshabiki wa Simba Sports Club ambapo amesema kwamba endapo Young Africans watani zake wataweza kuifunga Mamelodi Sundowns katika michezo yote miwili, anasema Young Africans ndio atakuwa bingwa wa michuano hii ya CAF Champions League kwa mwaka 2023 2024.
24
Kwa upande wako, kwa haraka haraka kabla hujamaliza, wewe mwenyewe unatamani kuchukua ubingwa wa Afrika ama utamani?
ndio target ya Simba.
Target ya Simba.
Target ya Simba ya kwanza kufika nusu finali. Ila tamaa ya ubingwa tunayo.
Baada ya hapo mnayo.
Ila ulio mlima unauangalia ulivyo. Sisi tumeangalia mlima ulivyo toka tumeanza. Tukasema tuingie makundi, tumeingia makundi mara ya kwanza, tukatoka kwenye makundi, tukaingia shirikisho, tukatoka robo finali, lakini Kaizer Chiefs tukapata kwa goli la ugenini lile, wakatutoa Kaizer Chiefs, tukatoka hapo tukaingia klabu bingwa, tukaingia robo mara ya kwanza. Kwa hiyo robo ni ya 4. Ina maana tumejipanga kwa awamu. Kwa hiyo tukasema robo sasa inatosha, tutafute nusu finali.
Nusu finali.
Kwa hiyo target ya Simba msimu wa 2023-24 ni kuingia nusu finali. Kwa hiyo ubingwa ni tamaa yetu.
Nusu finali. Kama yenu.
Tukapita tukaprove nusu, tutafuta ubingwa.
Asante sana. Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza hapa na mshabiki wa Simba Sports Club tukijadiliana kuhusiana na swala zima la kandanda ndani ya bara la Afrika. Asante sana wewe ambaye ulikuwa unatutazama hapa. Kama bado hujasubscribe, nikombe sana usubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media. Uwe nasi. Shukrani.